Thank you, thank you. Thank you. Mrudishe. Haya, karibu mheshimiwa, ili tuweze kusikia maneno yake. Karibu sana.
Asante sana. Basi tupate kuketi. Bishop wetu Bishop Luka na viongozi wote wa kanisa walio hapa, ndugu yangu Arorot ambaye anawakilisha gavana wetu, rafiki yangu Jekonga mjumbe wa hapa, na Songo rafiki yangu pia, na viongozi wote MCAs akitugulu na mjamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani tuinue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana, na kabla sijanena, niko na marafiki wengi hapa. Nataka hao marafiki wote wenye wametoka Nairobi na kwingine, hebu msonge hapa mbele kidogo, panga laini hapo hapo tu, sawa doni, simameni hapo. Wageni wetu wote kutoka na Nairobi, songa laini muonekane, mbona unakaa nyuma wengine? Nataka mupigie watu makofi. Moja, ehe, mbili, ehe, asante sana. Hao watu ni marafiki yangu kutoka Nairobi na kuna wenye wanatoka Tanzania. Rafiki yangu Esther, songa mbele kidogo, na dada yako songa mbele pia. Chingu, usonge mbele, si unatoka Tanzania ama unatoka wapi? Hawa ni marafiki yangu na ni wanabiashara wakubwa sana kule Arusha, Tanzania na Dubai. Na waliniambia tunakuona kwa mtandao kila siku unafanya mambo ya kanisa. This time tutakufuata. Na ndio hao wamekuja all the way kutoka kule Tanzania. Asanteni sana. Na pia niko na rafiki yangu pia kutoka Mombasa, niko na rafiki kutoka Nairobi. Hao wote hawa ni watu tunafanya kazi pamoja. Ketini, sikuwa nataka alafu tupoteze wakati. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka nishukuru Mungu kwa sababu leo imefika. Hii siku ya Kikorwa tumeongojea kwa muda. Kwanza huyu chairman wenu, chairman wa kanisa hili, huyu muungwana na mtu anaitwa Amir. Amir ako wapi? Huyu Amir na chairman huyu na timu nyingine hapo walinitafuta, wakaniambia nikuje nifanye harambee ya kanisa. Lakini kabla ya hiyo, Chepkonga mwenyewe alikuwa amenialika mbeleni, lakini wakati Amir alinitafuta, wazee alinitafuta kabisa, akalazimisha, so ikabidi niweke tarehe, na ndio tuko hapa siku ya leo. Na mimi nataka nishukuru sana. Nimeangalia hiyo kanisa chairman, umesema umetumia milioni 17 mpaka penye iko. Mimi nataka nikwambie, mimi ni mjenzi, na hiyo 17 million mlitumia kwa njia mzuri sana. Unajua kuna mali nyingine tulienda, siwezi sema, tukaonyeshwa mjengo, alafu kwa kitabu pale imeandikwa 33 million, na ukiona nasema sasa, jamani, hii ni mambo ngumu, lakini chama pongezi na timu yako na pasta wenu na washirika wa hii kanisa Gorgori, si ndio? Alafu hii kwa yenu iko top. Yaani sasa mmefikisha ile kiwango ya town. Sasa nyinyi mko kwa ligi ya town. Na ndio bishop, mimi nilisema na nilikuambia wewe mwenyewe bishop, hii uongozi tuko naye ni ya muda fupi, na nikasema kando na kujenga makanisa kule Kapseret, nataka tujenge makanisa modern katika Uasin Gishu County Asua kwa barabara zote zinaingia town. Tutakuwa sasa na ile ya Kikorwa AIC, tutakuwa na ile Annex, tutakuwa na ile ya Kapseret, tutakuwa na ingine Kesses, tutajenga ingine Soi, tutajenga makanisa kama 10, 15 model churches, kwa sababu hiyo ndio kazi tuko nayo kwa hii dunia. Hii kanisa ikiisha, vile nimeona picha, hata mtu akitoka Nakuru anasema nimefika AIC Kiborwa na inaonekana. Ndio. Na ndio tunataka tujenge hizi makanisa. Unajua nimesikia Barorot na nimesikia Bishop. Ati kuna watu wanauliza hapo kwa mtandao, mbona tunajenga kanisa? Unajua watu wengine wako na kasoro. Na hiyo kasoro ushetani yako karibu hapo. Bila sisi kwenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hii ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa Kiproto ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati hana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno iko hapo nyuma yake. Nyumba yeyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hawa wanasema sijui tunajenga kanisa, sijui unafanya nini. Hiyo lazima tujenge. Tuwe na nyumba mzuri kwako nyumbani, uwe na kanisa mzuri, uwe na barabara mzuri, tumbo ishibe, ndio akili itafanya kazi. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie hii kanisa tutamaliza. Nimesikia huyu chama ameniambia ati bado anahitaji 33 million. Na mimi nataka nikwambie chama, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Tutachanga hiyo pesa. Unajua Bishop, mimi niko na shida kidogo. Unajua mimi niliambukishwa hii ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani, nijenge hii. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kiborwa, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo, sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani anatembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa leo unaongea huko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kiborwa hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kiborwa. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila?
Kama William Ruto alikuwa mkabila mkuu angechaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata sasa nasema hapa. Jamani, kama wao hujui namna, tafuta namna ama ulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkeiyo. Huyu ni sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi, hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Cheptoo. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama wetu hapa Pato. Na nikaambia hawa hivi vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Pato, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Jekonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tumeomba hawa kura, tunaanza kuja tena kualilia. Huyu anafanya hii, huyu anafanya ile. Mimi nimesikia MCS wakiongea hapa. Wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue angwana, tukue angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno na by the way, wakati tunaombana kura tunatembeanga wote pamoja. Tunatembeanga pamoja sisi wote, tunashikana sisi MCS na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu ukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ile ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Marakwet. Wacha mimi nikuhakikishie, I am a Marakwet pure. So what? Usirudie kung'ang'ana kusema huo sijui ile sijui Kiongozi ni Mkenya, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani? Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimedaiwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet ndio. Watu waache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka uonge kitu. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anazabebea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuache kuunganisha wananchi, na tuache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu ukitoka kwa ukabila jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin kwa Kenya, na pia akifika hapa nyumbani Kenya wanao, Ribeti ndio sijui ngiro no. Hasa kata na bila ka. Hapo kitu mwae kule Kenya Ribeti ndio ne. Angia mama mara mingi ale kwa tebe kibiso kwa kule hii. La buju kikisi ngoji kwa mo. Otebe chepyosok kora kotomo itarara kilen ni ko ni ko ni. Kumeche ngap itepte chepyoset akilechi mwaiwa imanda lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Mimi nasikia kityo akilabat ilen no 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 ko ni. Moja mwewo tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, tuende kwingine tujenge, tuende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya 7 Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idol ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Ramleti. Wale jiga ya Ramleti nguya man huwa ege nye kete bi Kapseret ke mete bi yuto. Lakini kibet na kikerat ke kesom kura Kenya ke kala kizunguka vile oye ongeboishe tugul. So kamuche asom kuni ongeboishe. Mi chito nekekure Omondi yu. Huyo Omondi huyu. Cheruiyot ni. Lakini kanisosiek chok tugul ak kaisiek tugul komi yu.
Kotikuren anendet merkwetindet ikure ne kokoyon, ikure ne kosobindet, ikure ne Omondi, komakuyo takataka. So ongeripkei, ongerip ng'olyopta ako ngetebi keeku biik cheechen. Masome ane ng'echeret age tugul. Tomo betut nasome ng'echeret atangazani. Atangazani Kapsabet kole last amache ng'echeret nekile. Asiketuiye ak alak chakere kole aleche meche amwoiwok. Chelilim boryenyu nusu kobo Chelilim. Ingen bichoto chakere koboldos nyun ko kimeche kokorokan Chelilim. Amu tokotindo hangover bichoto nebo county. Ingen werto ni Keses ni ko ki finance. Kongen ole kimi keriban eng yo. Kingaete alechi makitwae Chelilim, omete Chelilim kwai kasinyi. Akoi kotok kasitab Chelilim. Korerekcho. Korerekcho akine nin ake amu ki timit agenge. Hiyo maneno haiwezekani. Kingo gavana Mandago 2013 kimeche koboryo akot Bushere. Aete akot Bushere, arni chepkongon yu. Aete akot Bushere alechi makiyoe boriot eng county ni. Omete Mandago kwai kasi. Koit Buzeki. Mait Buzeki. Makiyakon Buzeki Mandago ngemwa ukweli. Makiyakon lakini kiatektaege lakini rani kupicheket chemeche kore ukabila kupicha somo ungemete ng'alekab ukabila. Tafadhali tushikane. Ungesupporten Chelilim for now. Kotomo 6 months kelele kabais ana mabais. Lakini ngitobe korokan chito sai ko kwakse kazi. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache hangover kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo hangover toa. Mwachie Chelilim afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCAs wafanye kazi yao, ili kesho hao wananchi watatuchaji waseme wewe hukufanya, ule alifanya, ule hakufanya. Ama nyinyi mnasema nini wananchi? Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa na watu hawaje hapo wana wizi. Najua nilikuwa nasikia wengine anasema jana ati oh Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe, wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini, si wewe naomba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamee kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio nitawacha kazi ya kupeleka kanisa. So acha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. So mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, bwana hujaisikia. Ndio ile kwa hapo uliza Parto. Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usikiangi kila siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Wache ujinga bwana, wache upuzi. Wache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, niliona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Sonko amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawangekuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2020, 2022, 2027 viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Si tuombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi rais, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa nigonge. Inafaa huyo msichana akitaka mafuta mimi ndio napea yeye mafuta na mimi tembea. Sio kugonga yeye. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na hata nakaanga hivi na mjaka tu Mungu asante. Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikuniua, mtu mwingine hawezi niua. Na wakati tu nikimeja Ruto mrene Neteleli ak korektaegei simakitwa amakiita tuguk chemoche keita ko kiane kiakonugei akorektaegei. Korani komi msimamo chemi chelen sijui kalia, sijui kalia. Wewe tafadhali tupeane heshima, tupeane heshima. Ama kachini ng'alek chebo ongeweishe chito nemeche keweishe, lakini ngotitinye ng'alek alak icheng namna age, lakini kimusudi forget it. Makimwoe kabisa na nai kabisa kityo malus nyale kitutosi kora 2027 ami akiami ak ami amawendi wui. Maana so tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache. Tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, wacha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu mwenye uko na kesi na yeye. Unajua watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi, wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Badala watafute mtu ako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia malaika watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jameni mtusamee. Mimi kabisa naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nikurudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo wananiombea ati ako na pesa mingi. Niko na pesa. Hakuna pesa mingi. Kimi yarabi watu kuna likitajo kuna kimyo nani? Magi ko to ya keso. Aramu mwenyewe ni pesa mwenyewe mimi aramu. Magi mwisho kimikit ken sai mami msengwe. Akotanya ko ito betu ne wendi ketit ken ake msengwe. So menye la sikia kimya kile nye jokodo mami jokodo chemeji. Lakini jajuk che ngeringen choto apche ak biik. So me managei. Me managei ile no sijui nini. Akasema choronok. Kuna choronok chekakobwa. Ko kakon karibu milioni 2. Ketinye choronok chekile dei mtun kwa chemut masta age, tun kwa chemut masta age. Ibi mong'ong'en mbunge akiyai chaik mandazi tinye ile ile acha bwana. Tuheshimiane bwana na tuombe Mungu ya ukweli. Mimi naombaga Mungu ya ukweli. Na bishop. Ama bishop onyorchin msengwet. Onyorchin msengwet amu asa ne Mungu na nyungu yenyu kutoka Mungu akotomaru akawendati asae Jehova. Sasa hii ibwatini nyei chito neu Sudi masome president. Masome deputy president. Masome korot age tugul. Aterterioti ak Mungu najua ale Mungu amu kaisukumana kole ngasukuman kaniset kole. Kaisukumana kole ngasukuman mgonjwa kole. Yakasukuman no salake amu kiami cheptirie kesesio akaketyi kewe cheptiret ba rabinik nebo mgonjwa. Mgonjwa nekiyoche 12 million. Kakokergei sigikwak ak family tugul kikoboisie chepkondok kobek. Lakini tekeyoche chito 12 million. Ile lazima keyai ketoret chito neu noto. Obonishe obonishei lakini manamech bandit. Obonishe kabisa. Amosa keeku maskini tugul akot akwek biikab kanisoshechu. Ngiro jirani nekakoek chi isochi kotokobit jirani age nekaeku chi sikobit ng'alek kokwonoto komuchigei. Meeku chito neibonishei. Ngatar biik chechang banisiet kosise kolen katabune keldo anum, katakinyoru long'it anum, katalion anum. Hiyo watu muwache hiyo mchezo. Ane male sere. Mfano chechuk komiu, wafanyakazi chuk tugul komiu. Biik chekiyoe kasi tugul komiu akot chamanin komiu, nyalili chaman. So ngiro chaman iker. Ngiro bichu tugul chu chechang iker ak iker let chu ile une chichi. Kiakas age kobolchin chenyu age eng yu kolen loli saburionik koretab Sudi. Makai kole mi saburiet ole mi tuguk chekeame. Ak mbiret chemakingen korikwak. Mi biik chekikondoe yo mi 15 years chemakingen kot nywa orit. Makingen le mi ono kurget compound komi ano. Asobwa asatacha kobwa korenyu. Atinye tuga chekiame ak atinye nego ak atinye tuguk tugul. So minye itararete chito kuing'ung itepte korot keng'ung menye iteshi. Wache mchezo. Kazi lazima tufanye, mruke juu, muende chini, tutafanya kazi. Karibu Bartom. Kama agenge siara
Kanisa kondojini bishop ak wachungaji tugul, viongozi wote na wageni wote na sisi wote wenye tumekuja kwa hii function. Mimi nimeangalia sura yenu yote. Unajua mimi nilikuwa mwalimu na nilikuwa nafundisha university. Na unafundisha wanafunzi mpaka unaona imefika mahali inaitwa Saturation level hawatakusikia tena, so unamalizia lesson hapo. So mimi sitaki kusema maneno mingi, nilichelewa. Mheshimiwa Chepkonga alikuwa amenituma kwa mchango ya mama yake. Mama yake ni anaishi Moiben pale Mosop. So nilienda kushiriki, kurepresent yeye kama mama kwa mama yake. Kwa hivyo nimechelewa. Na asanteni sana kwa sababu kimusyo kandoikab kanisa kolenjo nyo kenamgei ketoretkei amu kitinye chief guest ne inendet ko Mheshimiwa Sudi ketech kaniset akokere ale kanisa ni smart sana. Sasa leo nimekuja tushikane mkono tufanye kazi ya Mungu. Na mimi huwa nasema kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Na nataka kuwashukuru kwa sababu mliona mpango mzuri na mumeweka kanisa yenye litakuwa landmark. Unajua kanisa inafaa ijengwe ndio kila mtu anaona. Hata saa ile unapita kwa barabara imaste ibisa ita sauti ku akiwe itestai. So motinya nengal abwokto kokotiet nebunu Moiben. Watu wa Moiben wanasalimia nyinyi na wamesema mnaalikwa. Ache eng biikab Kalenjin kebechinigei eun. Kasi age tugul achek chekikilye keny ko kikibendi eunek chebo mbaronik biik kotinye chorweng'ung rani kotun kobotun kotun kobotun amami hasara makimakiboisie siling. So ami ane rani kokanyo aibu eunyu situn kewekwa eut. Mheshimiwa Sudi, asante sana. Kitoretech itekwech kanisosiek eng Moiben. Ako kongoi akot yo ilo akebirun simet one phone call away akot ndimi bitonin ko akoi koit mchango chekuk. Kale biikab Moiben kongoi, kale kongoi nete tanya muren ako kasomin kole inyo as nyeyai tuyet neteni ako kaker biikab koroni kololong'en akimutu chuto tugul akot cho kabunu Nairobi. Ulete hawa Moiben. Mimi si mgeni, mimi niko na kaplot hapa Kapkorkot. Kisipa ko kitu kwa 50,000. Nasikia siku hizi ni milioni. So mimi ni jirani. Situn aya kijana yanyu nyokotech sikiroino akobunchi kanisani kwa Kapkorkot komakake ko majirani. Kongoi missing, asanteni sana, Mungu awabariki. Achek kandoikab Uasin Gishu ko kimoche keyai kasi eng kibagenge. Ak amoche asomok biikab gaa. Ngong'enyet lakwa komoe kakweket oiwokchini maat ako ibote bolal motik eng kila mahali. Ngesochigei, ngetebi aketech kandoik sikebe tai. Kitinye bahati amu kitinye Royal County ne inendet kokwerie nyikanet Arap Ruto. Ko ngokere komi bitonin kibirchini parade chumbin nebirir. Yani anapewa yani tools tugul kakimut kakikochi state function koma mchezo ako inendet kobunu gaa. Ako tugucho tugul kobu kobor kwano ko beneficiaries chechang komo gaa. Yo wendi kosomtote ko chekapka komasib ketorokta achek koit alak gaa kotikepcheitoche chun bo emet. So ngesochigei akeyai kasi eng kibagenge. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, makofi kwa mheshimiwa wetu. Asante sana. Paratoka kanyo. Haya. Nataka kazi yenu ni kupiga makofi. Niko na watu wengi wamenituma hapa. Ndio tutoe pesa moja. Moja. Ehe. Mtu anaitwa Omoyo yule. Ha? Omoyo yule. Oramaji. Moja. Ehe. Kiborek. Nabunu Tugen. Ehe. Ishungwa. Ehe. Nabunu Kikuyu. Cheruiyot. Aaron. Nabunu Kericho. Ehe. Ndutu. Sylvester. Nabunu Narok. Ehe. Ehe. Wakili. Kiprono. Nami. Mr. Rice. Ehe. Kipchumba. Karori. Ehe. Nami Mr. Rice. Ehe. Kipchumba. Murkomen. Waziri. Ehe.
Felix Head of Public Service. Kito. PS Nanyoa. Mwenyewe na Naomi. Oi. Ose. Kenya One. Arabuta. Mwenyewe. Mimi. Akaje. Tutoe pesa. Tuanze na kanisani. Kanisa wakuje hapa.
Very good. Naanza na kanisa AIC Living Room ambao wako hapa, alafu AIC Korgot tukae tayari haraka haraka namna hiyo, back to back.
Hapa uti alege. Oraban moja. Didmas. Barasa. Haya, kujeni.
Haya, kanisa Korgot, Mheshimiwa
Hey, jamani, uteleze kidogo zonyo rubrile. Rubrile, simameni. Wewe.
Kipkorgot kanisa moja au Korgot.
Aha. Milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 6, milioni 8, milioni 8. Kipkorgot. Kanisa.